Udhkuru, kumbuka, yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku ambayo atawafufua wao Mwenyezi Mungu jami'an, hali ya kuwa wote. Kesha fayahalifuna lahu, watamwapia yeye, kumwapia Mungu, kama yahalifuna lakum, kama walivyokuwa wanawapia nyinyi. Manake kama tulivyosoma ile aya iliyopita jana kwamba wale wanafiki walikuwa wanaapa kumwapia mtume uongo, na zile yamini zao ikawa ndio hifadha ya kuweza kutokuuliwa na kuto kuchukuliwa zile mali zao. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wamezifanya yamini yao kwamba ni kinga, sasa hawezi kuuliwa wale kutoka mali zao. Sasa jinsi walivyokuwa kuwapa hapa duniani, Mungu asema pia wa yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku ambayo atawafufua wao Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wote, pia fayahalifuna lahu, watamwapia Mungu, si ndivyo? Kama yahalifuna lakum, kama walivyokuwa wanawapia nyinyi. Tena wayahsabuna, wanadhani annahum ala shay'in, kwamba hakika wao wako juu ya kitu kitakazo kule kuwanufaisha kwao kwa kule kuwapa. Mungu asema ala, jueni mtahadhari, innahum humul kadhibuna, hakika wao hao ndio waongo hao. Istahawadha alaihim shaitan, Mungu asema amewatawala juu lao shaitani. Fa ansahum dhikrallah, akawasaulisha wao shaitani kumtaja Mungu, ikawa hawezi kumtaja Mungu. Ulaika, Mungu asema watu hao hizbu shaitani, hicho wasema watu hao ndio kikosi cha shaitani, ndio kundi la shaitani. Ala, jueni mtahadhari, inna hizba shaitani humul khasiruna, hakika kundi la shaitani wao ndio wenye kupata hasara. Tayeb. Innal ladhina yuhadduna Allah, hakika wale watu ambao wanaompinga Mungu, wanaomkhilifu Mungu wa rasulahu, na mtume wake. Mungu asema ulaika fil adhallina, watu wao wasema watu hao katika unyonge, wenye kushindwa. Kataballahu, amehukumu Mwenyezi Mungu akasema, la aghlibanna ana wa rusuli, nitawashinda kwa lazima mimi na mitume wangu. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, azizun, ni mwenye kushinda. Dhahir. Yauma yab'athuhumullah, kumbuka Mungu asema siku ambayo atawafufua wao Mwenyezi Mungu jami'an, hali ya kuwa wote. Fayahalifuna lahu, watamwapia Mwenyezi Mungu kwamba innahum mu'minuna, hakika wao ni waumini, kama walivyokuwa wakiapa huko duniani, pia watamwapia Mungu hivyo. Kama yahalifuna lakum, kama walivyokuwa wanawapia nyinyi. Tena wayahsabuna, na wanadhani au watadhani, annahum ala shay'in, hakika wao wako juu ya kitu, minan naf'i halafihim, katika kule kuwanufaisha kule kuwapa wao, fil akhira, akhira, kadunia, kama vile duniani. Manake duniani kule kuwapa si kumewanufaisha, kumewakinga na kuuliwa na waumini, kumewakinga na kule kutekwa zile mali zao. Pia basi wamedhani kwamba huko akhera pia tukiapa itakuwa ni hayo hayo pia. Tuko pamoja? Sasa Mungu asema ala, jioni mtahadhari, innahum humul kadhibuna, hakika wao jamani, hao ni wenye kusema uongo, hao hawana chochote wala hakuna kitakachoweza kuwaisaidia chochote katika kule kuwapa wao huko akhera, kama walivyokuwa wanadai kwamba hapa tumeapa duniani, lakini ile amini zetu zimetusaidia, imekuwa ndio stara sisi ile amini ya kuepukana na kutokuuliwa na waumini, kuepukana kutokutekwa mali zetu, lakini akhera hakuna habari hiyo. Mungu asema sivyo tu, asema istawadha alaihim shaitan, Amewatawala juu lao sheitani, ndio maana wanazungumza hivyo, kwa sababu sheitani akishakujaa katika nafsi yako uweze ukazungumza jambo ambalo kwamba mtu mwingine ilo jambo akilisikia pia halimwingia akilini, ni kwamba tena sheitani ameshakuteka, maanake anakupeleka vile anavyotaka sheitani. Kwa hiyo istawadha alaihim ay istawla alaihim shaitan, amewatawala juu lao sheitani, bitaatihim lahu, kwa kule kutii kwao au watu lahu, kumtii huyo sheitani. Sasa kwa kule kuwatawala sheitani, fa ansahum dhikrallahi, ule sheitani akawasahaulisha wao kumtaja Mungu, ikawa hana habari ya kumtaja Mungu, wafuata yale matamanio yao wanaoyaona. Dhahiri.
Naam.
Mungu asema ulaika, basi watu hao hao hizbu shaitani, hivyo wasema ndio vikosi vya kishaitani, ay atbaihi, ndio wafuasi wake hao shaitani hao. Ala, jueni mtahadhari, inna hizba shaitani humul khasiruna, hakika vikosi vya shaitani asema wao ndio wenye kupata hasara, kwa sababu shaitani yeye kazi yake anawalingania watu katika moto, waliyadhu billahi min dhalik. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir.
Liyakunu
Hiyo ndio kazi ya shaitani. Na siku ya kiyama wataingizwa watu motoni, watakwenda kumlaumu shaitani kwamba wewe ndio uliotupoteza, wewe ndio uliotupoteza duniani mpaka leo tumeingia. Shaitani anakwenda kutukana ndani ya moto, waliyadhu billahi min dhalik. Anasema inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq wa wa'adtukum fa akhlaftukum, hakika Mungu amewaahidi miahadi ya kweli na mimi nikameahidi miahadi ya uongo, si ndio hivyo? Sasa mpaka mwisho, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi leo, zilaumuni nafsi zenu. Kwanza mlikuwa hamnioni, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiyya, sikuwa mimi ni mwenye kuwanusuru nyinyi wala hamkuwa nyinyi ni wenye kuninusuru mimi. Sote tuko ndani ya moto, aliyadhu billahi min dhalik. Hiyo ndio kazi ya sheitani. Sasa Mungu asema ala inna hizba shaitani, hakika kikosi cha sheitani humul khasiruna, hawa ndio wenye kupata hasara hao. Innal ladhina yuhadduna, hakika wale watu ambao wanaompinga Mungu, ay yukhalifuna Allah, wanamkhilifu Mungu au wanaenda kinyume na Allah wa rasulahu, na mtume wake. Ulaika, Mungu asema watu hao fil adhallina, wao katika kushindwa, ay almaghlubina, wao katika kushindwa. Manake hata walete hoja gani hawa ni wanyonge tu. Kataba Allahu, amehukumu Mungu fi lauhil mahfudh, katika lauhi mahfudh. Kataba Allahu, ameandika Mungu fi lauhil mahfudh, katika fi lauhil mahfudh, katika lauhi mahfudh, au qada, au amehukumu akasema, la aghlibanna ana wa rusuli, nitawashinda kwa lazima mimi na mitume wangu, bilhujjati au saifi, kwa hoja au kwa upanga. Dhahir. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, azizun ni mwenye kushinda. Haya, tusomeni kidogo hapo juu, lakini tumechelewa. Qauluhu wa yahsabuna, hii ni halu min fa'il, tumeshapaona hapo sawa. Wa yahsabuna ay halu min fa'ilin yahlifuna, Mungu asema fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Sasa hiyo wayahsabuna, wanadhani, si ndio hivyo? Hii yasema jumla nzima ni hali ya failu ambao failu yake sio wau ya dhamiri hiyo, kama tulivyozungumza kwamba siku zote wau zile dhamiri si ndio maarifa.
ndio.
Kama ni maarifa, sasa hii jumla nzima yao ndio hali. Ndio maana sema wayahsabuna halu min fa'ili, hali ya kuwa wanadhani.
Dhahiri walmaana asema yahalifuna, wanaapa, walhalu annahum, na hali ya kuwa hakika wao, yadhunnuna, wanadhani, anna halafahum fil akhirati, hakika kule kuwapa wao akhira, yanfauhum, kutawanufaisha wao, wayunajihim, na kutawaokoa wao, min adhabia, kutoka na ile adhabu. Si duniani walikuwa wanaapa? Sasa walidhani pia ukuwa akhira tukiapa pia kule kuapa pia kutatunufaisha, si ndio hivyo? Na pia kutatuokoa na adhabu, kama ilivyokuwa kama nafaahum fi dunya, kama ilivyokuwa inawanufaisha wao katika dunia ile yamini, bidafi'i alqitali anhum, kwa kule kuondolewa kuuliwa kutoka na wao, kwa sababu hapa duniani kilichoacha hauliwi ni ile yamini, kule kuapa na kule kwamba wao ni waumini. Kwa hiyo wanashindwa kuuliwa na Waislamu na waumini kwa kuwa hawa ni waumini. Sasa ile ngao yao kule kuapa kwao ndio kimewafanya kwamba ndio ngao ya kuweza kustirika na kuuliwa, ya kuweza kustirika na kutekwa mali zao. Sasa ile dhana yao ikaona kwamba hata akhera pia tukienda tukiapa tutapata kinga pia na adhabu ya Mungu kama tulivyokuwa tumepata kinga wapi? Duniani. Dhahiri.
Naam.
Kama nafaahum, kama kulivyonufaisha wao fi dunia, katika dunia, bidafi'i alqitali, kwa kule kuondolewa kuuliwa, anhum, kutokana wao. Sasa kaulu istawadha hadha alfi'lu mimma jaa ala alasli, asema fi'lu hii ni katika zile ambazo kwamba zimekuja katika asili. Maana yake istahawadha imekuja kiasili hapo, istahawadha ndio imekuja kiasili, lakini wakhulifa fihi alqiyas, imekhilifiana ndani yake, imekhilifiana kile kiasi chake. Kwa nini? Idh qiyasuhu istihadha, kiasi chake ilikuwa ni istihadha, sio hivyo? Kwa hiyo istihadha biqalbi alwawi alfa, kwa kule kugeuzwa wao kuwa ni alifu, maanake ni kama vile istiqama, asili yake ilikuwa ni istaqwama, ndio istahwadha. Kwa hiyo imekuja kiasili, ilikuwa sasa ije kugeuzwa ile wao kwa nini ni alifu, ije kwamba istahadha, lakini imekuja kiasili. Bali